Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura ifikapo mwezi Februari. Amesema hayo mara baada ya mapokezi kutoka uwanja wa ndege hadi Mapinduzi Square Mnarani Kisonge. Amesema kuwa anawashukuru wajumbe wa Kamati Kuu ya Taifa kwa kumwamini na kumchagua tena kugombea urais. Aidha, amewataka wananchi kujitokeza katika kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na kushiriki katika uchaguzi mkuu.
Nimepata faraja kubwa kwa wenzangu viongozi wa CCM, lakini wananchi kwa ujumla, kwa kutambua kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tuliyoifanya mimi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini CCM wameamua kufanya uteuzi huu wa wagombea wao mapema kiasi hichi? Ni kwa sababu ya ilani tulivyoitekeleza. Tumeonyesha pale documentary, viongozi wote waliokuwepo pale wakakiri kwamba kazi kubwa, kazi nzuri imefanyika. Kwa nini tusiamue kabisa kuwapa viongozi hawa wawili waende wakamalize kazi kwa kipindi kijacho cha miaka 5? Kwa hivyo kwetu sisi ni faraja kubwa kwa kutambua kazi iliyofanyika, na ahadi yangu kwenu ndugu zangu ni kwamba imani huzaa imani na hisani hulipwa kwa hisani. Imani yenu juu yetu, hisani yenu juu yetu, mimi kwangu nasema yajayo ni neema za wana CCM. Kama kawaida yetu, tumemaliza mkutano wetu mkuu, tumefanya maamuzi yetu na tumetoka pale tukiwa wamoja, chama kimoja, sote letu moja. Tuna kazi sasa ya kuja kupambana na vyama vya upinzani. Nataka nikuhakikishieni kwamba hawa hawako kwenye ligi yetu hata kidogo. Ndugu zangu, tumemaliza kazi kwenye chama, nasema tumebakisha kazi ya mwezi Oktoba. Sasa wale waliodhani, leo nataka niwaambie hapa, wale waliodhani kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tutagombana, tutashindana, tutavutana ili tumeguke, watasubiri sana. Chama cha Mapinduzi ni wamoja, tumemaliza kazi yetu, tumetoka wamoja. Wapo majahili hapa walikuwa wanasema sema maneno. Yupo jahili mmoja mkubwa hivi alikuwa anasema Mwinyi hatakiwi kwenye CCM na kwamba safari hii Mwinyi harudi. Sasa ndugu zangu, naomba mnisaidie kwenda kumuuliza yule jahili yule, sasa ana maneno gani? Hii ndio CCM, yeye haijui CCM. Ndugu zangu, kazi iliyobaki mbele yetu ni uchaguzi mwezi Oktoba. Wapo walionitangulia kuzungumza hapa, wanasema kuna mambo ambayo lazima tujipange kama wana CCM kuyafanya. La kwanza, mwezi ujao, mwezi wa pili, tutaanza uandikishaji kwenye daftari. Wito wangu kwenu nyote wanachama, wapenzi, wakereketwa wa CCM, lazima kila mmoja wetu ahakikishe kajiandikisha kwenye daftari, wale ambao bado hawajaandikishwa. Baada ya hapo, mwezi Oktoba, tunayo tabia wana CCM wengine tunakuwa tumejiandikisha kwenye daftari lakini hatutoki kwenda kupiga kura. Safari hii na kuombeni nyote mtoke kwenda kupiga kura, tuwashinde wapinzani wetu kwa kiwango kikubwa, wasiwe na la kusema. Sisi tuna uhakika CCM tuko wengi, tuna uhakika chama chetu ni kikubwa, tuna uhakika tukijitokeza sote kwenda kupiga kura tutawashinda vibaya sana. Ndugu zangu, tukifanya mambo hayo mawili, la kwanza ni Mwezi ujao kuhakikisha kila mtu kajiandikisha na anaowajua anahakikisha anawatoa kwenda kujiandikisha. Ikafika mwezi wa Oktoba tukahakikisha umemshika mtu kila unayemjua mkono, tukaenda kupiga kura. Hatuna shaka tutashinda kwa asilimia kubwa sana. Na baada ya hapo kazi itakayokuwa imebaki sasa mtupe sisi. Kutoka kwenu mimi nahitaji jambo moja tu. Tudumishe amani na utulivu na umoja katika nchi yetu. Tukiwa tuna amani, tulikuwa tuna umoja, tukiwa na utulivu, na kuwahakikishieni kazi tutakayoifanya Zanzibar kipindi cha miaka 5 ijayo, Zanzibar itakuwa Singapore kama wanavyosema.
Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM Baraka Shamte amewaomba wananchi wa Chama cha Mapinduzi wanapopiga kura kuwa waangalifu na kuacha tabia ya kuharibu kura wakati wanapomchagua mgombea anayefaa.
Wenzetu wananung'unika huko, washaanza kupaniki sasa hivi. Hii haijawahi kutokea kwenye Chama cha Mapinduzi. Uteuzi kama huu haujawahi. Tumeanza toka na Mzee Karume mpaka hapa tumefika. Lakini sasa kama alivyosema naibu katibu mkuu hapa, ili tushinde, nyote nyote kwanza muwe na kura, muwe na kura zenu tayari. Kitambulisho kupiga kura iwe ni hirizi, isije kuwa uchaguzi kesho, leo kura umeipoteza. Nataka kuwaomba ndugu zangu wa Pemba, nimekuja Pemba mara mbili mie nyumbani kule, nimekaa kiasi wiki nzima. Mimi mwenyewe nilikuwa na butwaa kuiona Pemba ilivyobadilika. Kweli maneno ya Dr. Mwinyi kwamba anataka kuifungua Pemba, Pemba imeshaanza kufunguka. Ulianza Micheweni, ukapita Wete, barabara ile ikenda, njia mpya ile inatengenezwa upya mpaka Chake Chake. Baada ya hapo tutaanza Chake Chake kwenda mkoani, na nasikia kwamba mkoani kazi imeanza kufanywa. Dr. Mwinyi, mimi Pemba ndio kwetu. Nilisifuatilia sana kile kipindi cha Mtambile alichokuwa makamu wa rais, alikwenda kufanya mkutano kule. Mbunge wa jimbo la Mtambile alijitolea muhanga. Hongera sana makamu. Mimi nilikuwa uko ninakotoka kwenye vijana nilikuwa sijakuona, lakini sasa umekaa na Dr. Mwinyi ushaiva na kuona vitu vyako unavyovitoa. Ukikaa na mwenye kujua na wewe utajua. Na wenzetu tunawaomba msidanganyike. Chama cha Mapinduzi toke Afro Shirazi Party mpaka tumefika hapa hakijaumbwa kushindwa. Hichi si chama cha kushindwa. Hawa wanalalamika kama kuna wizi wa kura, kura mlianza nyie kuiba kura. Uchaguzi wa kwanza mwaka 57 mie karani, wazungu walipanga jimbo la Mji Mkongwe kutoka Malindi mpaka Empire Cinema jimbo moja, kutoka Empire Cinema mpaka hospitali jimbo la pili. Haya, mimi naambia kutoka Mkunazi mpaka hospitali pale pana watu pale, si ofisi tu, lakini iliwekwa jimbo kuidhalilisha Afro Shirazi katika uchaguzi wa kwanza mwaka 57. Lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia, kiti kimoja tu cha Mji Mkongwe kilichukuliwa, viti vyote vilichukuliwa na Afro Shirazi Party. Na Mzee Abeid Amani Karume aligombea jimbo la Raha Leo kuanzia pale CCM mpaka Kwahani, ilikuwa jimbo moja hilo, na alishinda Mzee Abeid Amani Karume. Mimi imani yangu ni kwamba nina hakika kama tutakuwa makini, tusifanye mchezo. Na naibu, sisi zamani wakati wa Afro Shirazi karibu na uchaguzi, hii wachipukizi tukiwafundisha namna ya kupiga kura. Wengine wanakwenda na jaziba pale, anatazama sura ya CCM na kafu au mpinzani yoyote, anapiga kura alafu anaitoboa ile kura, unaiharibu. Kwa hivyo lazima tuwafunze vijana hawa namna ya kupiga kura. Ballot paper bandia zitengenezwe, tuwafunze namna ya kupiga kura. Asije akafika mtu pale, keshafika Mwinyi huyu hapa kakaa, anachora anavyotaka yeye.
Mtatuharibia kura.
Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mohamed Saidi Dimwa, amewasisitiza wananchi kushiriki katika uandikishaji wa daftari la kupiga kura.
Tunatakiwa tukajiandikishe kwa wale ambao hawajajiandikisha kupiga kura, ili baadaye tutoke tupige kura na tuwe na ushindi wa mapema kwa Chama cha Mapinduzi.
Mapokezi hayo yameambatana na burudani mbalimbali pamoja na wasanii kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.